Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Naomba tuanze hivi, mimi na Profesa Mtembei. La kwanza kabisa katika kuwashukuru nyinyi kutualika hapa, hatuwezi tukajikuta tunafanya lolote kabla mshamiri. Mshamiri ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshamiri huyu. Mimi na mwenzangu ni maveteran. Huyu ni veteran wa UVCCM elimu. Mimi ni veteran wa UVCCM ukombozi. Maana yake tuna historia zetu. Kwa nini tumesema tuanze na hoja ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Ni kwa sababu zifuatazo. La kwanza, Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya vitendo na Mungu atulie radhi tukisema kwa matakwa ya Mungu. Maana siri ya Mungu hatuijui. Lakini huyu anafanya vitendo vya matakwa ya Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyepata tabu nyingi sana za kufikia uwezo wa ukombozi wa nchi ya Tanzania, kwa maana Tanganyika na Zanzibar, alifanya vitendo vilivyokuwa vinaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Vitendo ambavyo sasa Magufuli anavifanya. Kwetu sisi, mimi na mwenzangu Profesa Mtembei, Magufuli ni veteran mwenzetu namba moja. Yeye ni veteran wa UVCCM namba moja. Na maveteran ni wale wanayekwenda na matakwa ya kweli ya nchi yetu. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mwalimu, ndivyo anavyofanya Magufuli.
Sawa, msikilizaji, labda pengine unaona tumeanza na swali fulani hivi, mzee akaturudisha kidogo hivi, tuanze na hoja ya Rais Dr. John Magufuli na kutoa sifa zake kidogo hapa. Lakini hawa ni maveteran kama alivyojitambulisha. Tunaye kapteni mstaafu Mohamed Ali Ligora. Yeye alipigana vita mbalimbali katika swala la ukombozi wa nchi ya
Msumbiji, Uganda, Jamii ndio.
Idi Amin. Wakati mnapigana ulishawahi kumuona Idi Amin yule ambayo ulikuwa nyuma nyuma unategea wewe mzee?
Hapana, mimi nilimuona kwa sababu nilikuwa kwenye kundi la uchunguzi na kuuza manake mambo yamepita haya. Na kuuza dagaa katika vikosi vya Idi Amin. Idi Amin alipotuvamia sisi tunamjua kabisa.
Sawa, lakini tunaye Profesa Aldin Mutembei. Yeye ni profesa maarufu sana. Wale wa TBC1 watakuwa wanamuona mara kwa mara, hususan kwenye swala vipindi vya Kiswahili na Vita Elia kule. Yeye ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, lakini mwongozaji mbalimbali, kuna vitabu hapo mezani vingi, yeye ndo anakamba anavipitisha na kuongoza hiki na hiki. Na tafsiri sasa nikwambie, hao wamesha tafsiri vitabu vingi sana vya masomo mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama bwana serikali ikiruhusu bwana yule mzigo wote huo Kiswahili, jamaa wameshajiandaa. Kuna fizikia, na mimi wakati napitia pitia nikasema hivi zile lugha za kisayansi zipo humo, na mmekutana na BAKITA vitu kama hivyo, kanambia bwana sisi ndio tunawaongoza hao BAKITA. Mutembei, una uhusiano gani na BAKITA, Profesa?
Naam, kwanza nakushukuru. Ujue uhusiano kati ya taasisi ya taaluma za Kiswahili na BAKITA ni mtu na mdogo wake. Ni kwamba mnapeana majukumu tu. BAKITA iko serikalini ikiangalia mustakabali wa lugha, na sisi tuko pale chuo tukiangalia ufasaha wa lugha. Wale walio BAKITA sasa hivi wamepitia chuo kikuu cha Dar es Salaam, wamepitia katika vyuo ambapo sisi tunafundisha. Wengine walikuwa ni wenzetu walimu, wengine ni wanafunzi wetu. Lakini sasa wamepewa majukumu ya kuongoza katika eneo zima la lugha kwa sehemu ya taifa. Kwa hivyo BAKITA tunawasiliana sana na taasisi ya taaluma za Kiswahili inahusiana vizuri.
Kwa maana serikali inawasiliana vizuri sana na taasisi ya taaluma za Kiswahili. Tuko kwenye bodi, wao wako kwenye bodi yetu pia. Kwa hivyo wala tusigani, ni watu ambao tunasikilizana sana. Kile ambacho wanasema hiki tunakipitisha, sisi tunakubaliana nao. Na wao maana sisi pia ni sehemu ya bodi yao. Na mimi pia ninazungumza kama mgoda wa kigoda cha Mwalimu Nyerere.
Sasa hayo mambo ndio yameanza sasa. Kiswahili sasa ndio kimeanza. Msikilizaji, kama uelewi ama mtazamaji, mgoda.
Mimi ni mgoda. Mimi ni mgoda, wajua kigoda? Tuangalia, wajua kuna viti.
Kigoda cha kukalia. Sasa huo ugoda wako ni upi sasa?
Sasa mimi pale chuo kuna vigoda vinne. Najua mlikuwa mmezoea kusikia kigoda cha umajumui wa Kiafrika, yani Pan-Africanism. Sasa kuna kigoda
Pale mkalizi umajunui.
unaona umajumui wa Kiafrika.
Umajumui.
Sasa alikuwa anakiongoza zamani, mwanzilishi alikuwa Profesa Shivji, baadaye akaja Profesa Penina Mlama, na sasa hivi amepata profesa mwingine ambaye anashikia hicho kiti. Sasa kila kiti, lakini sisi pale chuo ndio Penina Muhando sana, Lina Ubani, heshima yangu.
Profesa Penina ni mama yule. Ametunga vitabu mbalimbali. Giningi sijui Giningi ile sio mama yule.
Gini kisima sio yeye. Hapana, yeye Lina Ubani, pambo,
Kuna yule mama nguzo mama sio sawa sawa.
nguzo mama, yeye sawa sawa. Heshima yangu, hiyo ni Penina Muhando au Penina Mlama.
Okay.
Sasa katika hivyo vigoda vile, kigoda kimojawapo ni kigoda cha taaluma za Kiswahili. Kwa hiyo tuna mwenzi Mwalimu Nyerere kuangalia kwamba Mwalimu Nyerere ndani ya Kiswahili, shubaka nzima ya Kiswahili, unakalia kile kigoda, unapewa mikoba ili uendeleze mambo ambayo aliyafanya Mwalimu Nyerere. Sasa mimi nimepewa hiyo mikoba, ninakalia kigoda cha taaluma za Kiswahili. Kwa hiyo anayekalia kigoda ni mgoda kama ni mwanaume, lakini kama ni mwanamke kama alivyokuwa Profesa Penina Mlama anaitwa Nyangoda. Ushanifahamu bana? Nyangoda.
Nyangoda na Mgoda. Kwa hiyo tunaye Mgoda. Yeye katika taaluma za Kiswahili yeye.
Sasa Nyangoda. Taaluma za Kiswahili cha Mwalimu Nyerere.
Kwa kigoda cha Mwalimu. Watu wanasema bwana kigoda imekuwa mradi mwingine, kigoda cha Mwalimu Nyerere imekuwa kama mradi hivi, hakuna kitu ambacho kinaeleweka leo.
Kinaeleweka sana.
Mnasemaje hivyo? Mnasema kuweka tu makongamano wiki mbili tatu sasa zikifika watu wanapiga mpunga pale nasikia.
Ujue mojawapo ya kazi za chuo kikuu cha Dar es Salaam, vyuo vikuu vyote duniani, lakini unafundisha, unatoa ushauri na unafanya utafiti. Sasa wakati wa kufundisha lazima pia ueleze umma hicho unachofanya ni nini. Baadhi ya makongamano yanatokana na tafiti ambazo zimefanyika. Baadhi ya makongamano ni kuita watu kuambia jamani, kuna jambo moja mbili tatu yanaendelea humu duniani. Kwa hivyo haya makongamano yana maana kubwa sana. Yana maana ya sio tu kwamba wakae pale watu wapige mpunga lakini watu wafahamu na kushiriki.
Kila mwaka inakuwa kwa mara ngapi ngapi kile kigoda kinafanyikaje fanyikaje? Yaani ni wiki mbili kwa muda gani? Ni ama miezi gani?
Sasa mwaka huu itakuwa tofauti au miaka inakuja, sababu vimekuwa vigoda vinne. Lakini vinginevyo hapana, vigoda vyenyewe viko vinne vya tofauti.
Aha, kwa mwaka ilikuwa mara 4. Vigoda viko 4.
Kwa mfano kuna kigoda katika taaluma za Kiswahili, kuna kigoda katika maendeleo na uchumi, kuna kigoda katika umajumui wa Kiafrika, na kuna kigoda katika tabia nchi.
Okay. Okay.
Au ukitaka kwa lugha ya Kizungu au ya Kiingereza inaitwa climate change. Kwa hivyo hivyo vigoda vinne vyote chini ya Mwalimu Nyerere vyote vina madhumuni mbalimbali katika maeneo tofauti. Kwa hivyo mimi kwangu nazungumzia kuhusu Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa hivyo tunao mipango mwaka mzima toka mwaka kesho mpaka hata mwaka 2020. Tuna mipango mingi tu ambayo tutaifanya.
Mnakuwa mnafanyaje yani mnafanya nini?
Kwa mfano sisi tumepanga mambo manne matano hivi. Kwanza kutakuwa na makongamano, lakini pia kutakuwa na yako mambo kadha wa kadha ambayo tumepanga. Kwanza makongamano, lakini pia tutakuwa na muziki, mnaita nini ile mnaita tamasha la muziki. Kwa sisi tumepanga makongamano, tumepanga semina za mafunzo, alafu tumepanga kwenda kwenye kanda mbalimbali, na kuna kitu kinachoitwa ndongi ya makamu mkuu wa chuo. Maana yake kwamba makamu mkuu wa chuo anaita watu, anazungumza pale, na kunakuwa na majadiliano mbalimbali. Alafu tutakuwa na matamasha. Mkitaka mnaweza kusema Kiswahili Festival. Kama sasa hivi mna hiyo Sweetigo, mna hivi. Sasa mnataka kabisa, kama Wasafi, kama Fiesta.
Kama Wasafi Festival. Kama Fiesta vile.
Tunataka iwe ni maalum kwa Kiswahili.
Inazunguka Tanzania nzima.
Na maana nyinyi mtakuwa na wasanii wenu wa aina yenu ama mtachukua wasanii tofauti tofauti ama wale ambao wamekuwa kwenye kwa enzi za Mwalimu Nyerere?
Hapana, unajua wasanii hawa ni hawa wa Tanzania hawa. Tunachotaka kuwaomba wasanii hawa ni kwamba waendeleze muziki wao kwa lugha ya Kiswahili safi kabisa, na kwa hivyo watambe wanavyotamba, waweke mistari kadhalika, unaona, lakini kila kitu kile kinakwenda katika mistari ya Kiswahili.
Sasa hapo kwenye Kiswahili hapo. Kwa hiyo itakuwa ni Kigoda Festival ama ni nini?
Hapana, hapana. Inaandaliwa na Kigoda, lakini wanamuziki tunawachia wanajichana wanavyotaka, wanajimwaga, wakifanyia Mwanza, wakifanyia Arusha na kwa taifa yote.
Ndio itakuwa inaitwa Kigoda Festival.
Hapana, itakuwa ni unaweza ukapendekeza hicho Kigoda Festival.
Hiyo inaleta balaa nyingine mjini hapo. Kileta Kigoda Festival.
Maanake sisi tunataka ni kuwasha moto, moto wake kabisa ulipuke wa Kiswahili.
Kiswahili.
Lakini jambo jingine tunataka tuwaite wanamuziki kutoka nje. Tutapanga kanda wanamuziki maarufu kutoka Uganda, Kenya, kutoka Zaire, mradi tu na tushafanya jambo kama hilo kule Kinshasa. Wale wote ambao waliwahi kuimba katika Lingala, lakini pia wakaweka maneno ya Kiswahili, tunawaalika kwa sababu hawa pia wanaeneza Kiswahili. Kwa hiyo tunapanga kuwa na wanamuziki maarufu wa hapa Afrika, lakini tukibahatika tunakwenda mpaka nje. Unaona? Kwa mfano utakumbuka marehemu Michael Jackson katika nyimbo zake alitupia tupia kidogo maneno ya Kiswahili. Nakutaka pia, nakupaka pia, mpenzi we.
Walikuwa wanaendelea kutafasiriana Kiswahili.
Hakujachelewa.
Hatujachelewa. Wakajikuta wanafahamu Kiswahili. Ndipo wakaelewa, la kumbe kwa mujibu huu tufanye nini? Wakafanya kile kinachotakiwa. Ndio maana nitakupa mfano. Mwalimu Nyerere aliponunua chupa ya bia kwenye club mjini Dar es Salaam, akakamatwa akatiwa ndani, wanawake wakajaa, tunamtaka mwalimu wetu, vinginevyo tupelekeni na sisi hapo hapo alipo.
Hiyo ndio ile msiniumizie mwalimu wangu ile.
Tupelekeni hapo hapo alipola.
Na kwa nini alikamatwa kuwekwa ndani? Kwa sababu tu ya bia.
Mwafrika haruhusiwi kunywa bia.
Lakini mwalimu mwenyewe alikuwa anataka kukaa pembeni ajiburudishe hivi. Au alijaribu, au alijaribu tu hivi.
Hapana, hapana, hapana. Alikuwa anakataa kwamba haiwezekani Mwafrika asiwe na uwezo wa kunywa bia na kwenda kununua.
Ndani ya nchi yake.
Japo alikuwa hataki kunywa.
Of course alikuwa hapendi kunywa, lakini Watanganyika kwa maana Tanzania bara, Watanganyika kwa maana ya Tanzania Zanzibar, umeelewa? Wote ni wa Afrika, anataka wawe na heshima yao kwa kufanya mambo wanayotaka wenyewe.
Pamoja ulikuwa na hela yako, ila kupata kitu fulani ilikuwa ni shida sana.
Sasa kwa nini iwe shida?
Wanasema
Sasa alipotoka wanawake wale walipopambana moto, walipopamba moto, wakoloni wakamtoa saa hiyo hiyo.
Kwa hiyo hakukaa sana yeye.
Alikaa siku moja kutwa, jioni wakamtoa, wakati wanawake wamejaa pale Mnazi Mmoja, wamevaa kaniki wote. Asubuhi mahakama, mzee Kawawa akagundua watamfunga, akampa kijana mmoja shilingi 3,000 aende mpaka pale kwenye mahakama. Mahakama yakamhukumu miezi 6 ama shilingi 3,000.
Kwa hiyo kama Kawawa alijua kama huyo lazima kwa mujibu wa sheria hii itakuwa ni.
Kama hana siri yao ilikuwa moja, lakini Kawawa haikuwa kwenye Tanganyika Federation of Labor. Alikuwa mfanyakazi wa wakoloni wa chama cha wafanyakazi, lakini alikuwa anafanya hivyo, afanyeje? Kwa sababu ndio utawala. Lakini alikuwa anapenda awe huru, na alipompata mwenzake akawa anamsakizia mambo huku wanafanyaje sasa hivi huko, anamchomekea.
Anamchomekea.
Hapo ndio ujue kwamba Nyerere na Kawawa na siri ya ajabu ambayo kuitafuta huwezi kuipata.
Hivi kuna ule utani mmoja hivi, ilikuwa ni kweli au vipi? Nasikia Nyerere na Kawawa walienda zao Ujerumani huyo kupiga pale chai hivi. Nasikia sasa ile mpaka ukifunika hivi ndio umetosheka. Lakini sasa Kawawa alikuwa hajui, yeye alikuwa anaweka tu wazi hivi. Chai inawekwa tu. Akapiga vikombe vingi chai. Nyerere akamwambia Kawawa gubika eti.
Kwamba funika hiyo lazima utapasuka tumbo. Ili wale kweli hapa ni story tu za uongo uongo.
Zile ni story tu za vijana wa kileo katika kuwapenda sana Mwalimu Nyerere, kumpenda sana Kawawa. Lazima unachomeka chomeka. Sasa nikwambie, alipotoka jela akaamua aende moja kwa moja asubuhi yake Tanga. Umeelewa hapo? Kitendo kile cha kwenda Tanga, alikumbana na eneo moja akamkuta Mawia Makonde wa Msumbiji, akawa anazuia wasipite. Alipokuwa anazuia wasipite, pale palikuwa pamechimbwa gema. Ili Mwalimu Nyerere aliposikika mwaka 55 anataka kwenda kule, atumbukie pale na mchezo wenyewe wa kugombea uhuru uishi hapo hapo. Yule Makonde akasema, chomo uchipite hapa huku. Ukicheka manake unatania, manake na mimi ni wako huko. Mtangazaji ananiona.
Mtwara stand up, Mtwara bana, Kigoda Festival inaanza Mtwara. Wewe mwenyewe ni mtu wa kusini kule.
Of course, mimi ni wa kusini. Basi asa chomo chomo pita huku. Mwalimu akasema huyu ana akili fulani, twende tupite kwa anakotaka. Baada ya kupita mbele kule, akawafuata akamwambia pale pana chimo, kama wewe napita pale mnaingia mule, basi moja kwa moja. Wakamshukuru wakaenda zao. Walipofika kule, vijana wa Tanga wakaimba wimbo. Mkoloni alikuwa na chama UTP ya kuvunja TANU isipate uhuru. Na vijana wakaimba wimbo kwa Kiswahili. Na kwa sababu walikuwa wanajua mwalimu anapenda Kiswahili na ametufundisha katika safari zake, wakaimba Mayu tipi mti mkuu ukuanguka wana wa ndege wayumba towashuhudia. Mayu tipi mti mkuu kuanguka wana wa ndege wayumba twawashuhudia.
Hawa ndege shuhudia.
Bibi Jumbo amesema ya ukweli. Mayu tipi wamekwisha zikwa Tanga tarehe 12 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa. Bwana Kisenge kayashuhudia.
Bwana nani?
Bwana Kisenge kayashuhudia. Ingieni leo, ingieni leo katika tano, katika tano, dunia yote mjue utumwa mbaya. Unaona mistari hiyo?
Kigoda Festival. Inabidi tuweke huyo na wimbo wake.
Hiyo ni Kigoda Mashujaa. Sema Kigoda Mashujaa.
Mlikusanywa Kigoda Mashujaa.
Naam.
Nataka kufahamu ulipataje nafasi ya kuingia kwenye jeshi kupigana na maadui? Mlikusanywa vipi vijana kutoka sehemu tofauti tofauti? Maana zamani wengi walikuwa ni vijijini kama hivyo. Ulipataje hiyo nafasi?
Kwanza ujue Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, Sheikh Abeid Amani Karume walikuwa na siri moja ya kuifanya Tanganyika na Zanzibar kuwa nchi hii, kwa sababu walioko sehemu kubwa wanatoka huku Zanzibar, huku Tanzania bara.
Moja.
Kwa hiyo kukomboa lazima wakombolewe wote. Umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa sababu hiyo walikuwa na hesabu. Kila mmoja alipokuwa na nyendo za kimataifa walikuwa na mahusiano na mataifa kadhaa. Mataifa haya ni marafiki kwetu sababu ya siri ya maisha yetu ya ukombozi. Kwa mwalimu alikuwa anasomesha watu, Karume alikuwa anasomesha watu. Ilipotokea mwaka 64, kabla hawajajipanga vizuri Karume na Nyerere, kukawa na mapinduzi hapa. Mwalimu akachukuliwa ndani ya Ikulu Na askari waliokwenda kumwangalia ambao kwenye mfuko walibeba uniform
Ikulu yenyewe ilikuwa ni pale pale Magogoni.
pale pale Magogoni,
Okay.
ndani wakiwa wamebeba na uniform, wakamvesha ikiwa na renki sawa na mmoja katika wale. Wakatoka wote mlangoni pale, maafisa jamaa wanapiga saluti, jamaa ndio wanamtorosha wanakwenda naye Kigamboni.
Kumbe wanampitisha.
Umeshasoma tayari? Hapo umeipata vizuri hapo?
Hapo nimeipata hapo.
Hii maana yake uelewe Nyerere alivyopata tabu na kunusurishwa na watu walio wa maana.
Nataka sasa
Ngoja, ndipo pale nilitaka kusema kipindi hiki cha sasa hivi tulicho nacho, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, unataka usitake, yuko makini sana kwa wananchi wa Tanzania na kwa wananchi marafiki kokote walipo wanaoendana na matakwa ya Tanzania. Moja, ana Samia Suluhu, makamu wa rais, vitendo vyake nadhani unavielewa kwamba yuko makini, uwazi, ukweli na uhakika kila anapokwenda, hafanya ajizi katika hilo. Maana yake hawa watu wako makini wote vizuri.
Sawa. Na bado nakurudisha pale, wewe ulipata vipi nafasi?
Ngoja hapo usisahau ulipataje? Waziri Mkuu
Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa, vitendo vyake vinaendana sambamba na lile atendavyo Dr. Magufuli. Na kutajia mwingine, katibu mkuu wa CCM huyo aliye naye sasa Dr.
Dr. Bashiru.
Bashiru Ali, kama umemsoma vizuri, yuko makini sana na hataki mchezo, anataka umma kwanza, sambamba kama anavyotaka Mheshimiwa Rais, na wote manake wanakwenda sambamba na Julius Kambarage Nyerere.
Rais.
Na kutajia wa mwisho, sio kwamba wengine hawapo. Mtu anaitwa Dr. Rioba, mkurugenzi wa TBC Tanzania.
Ndio.
Umenipata vizuri? Yeye mwenyewe binafsi ni mgonjwa wa umma, na nitakupa mfano. TBC mikakati mbinu yake jinsi inavyosambaa nchini katika kuelimisha aina zote za makundi ya jamii, aina zote za makundi ya jamii, mpaka wale makundi ya manjonjo.
Mbwembwe.
Kuna mara sijui kuna sijui papasi, kuna mambo usije ukafikiri kwamba ule ni mchezo.
Babasa. Sasa mzee, wewe unaonekana wewe una maneno mengi sana mzee.
Usinione.
Wewe ulipataje nafasi kuenda jeshi wewe?
Nimeshamaliza nani?
Dr. Rioba.
Dr. Rioba. Sasa angalia basi hilo kundi ni la dhihaka katika Tanzania.
Hapana. Kule ulikuwa kwa ajili ya vita kwa.
Kwa kila mtu anapenda kwao.
Kwa hiyo umeenda kuwasaidia Msumbiji hapo kupata.
Sio kuwasaidia, ni sehemu ya nchi yetu. Kwa sababu wa Makonde, wa Mwera, wa Yao na wa Makua walioko Msumbiji ndio wanaokuta mkoa wa Mtwara na ukuta mkoa wa Lindi. Makabila hayo haya. Maana yake Msumbiji ilikuwa inaishia hapa mto Rufiji.
Sasa msikilizaji, leo tuna maveterani hapa, wazee wa zamani, lakini tuna profesa hapa Aldini Mutembei, yeye ni mtaalamu wa Kiswahili na ni mgoda katika kigoda cha Mwalimu Nyerere kwenye upande wa taaluma za Kiswahili. Hapo nimepatia hapo eh?
Shwari kabisa.
Sawa sawa. Kwa kama una lolote utaka story za zamani hapa, mambo ya Nyerere, vitu kama hivyo. Kapteni mstaafu yeye hapa ana mambo mengi sana. Na ni kapteni ambaye ameshiriki vita mbalimbali hususan ya Idi Amin. Nataka unipe story kidogo kwenye vita ya Idi Amin ilivyokuwa pale. Unasema kwamba wewe uliwahi kumuona ama wewe ulikuwa unategea tegea tu mwisho wewe na mbwembwe zako wewe upo nyuma wewe.
Nadhani ombe lako.
Wanasema waliopigana wote wamekufa. Wewe ulitegea hauna hata risasi, umepiga risasi wapi?
Sikiliza.
Dunia hii ina Mwenyezi Mungu. Na ingawa hapa hatukuanza kumuomba, lakini atuwie radhi.
Ndio.
Na sasa kwa maneno haya tunamuomba.
Tunamuomba sasa, tunazungumza Mungu.
Tunamtambua kwamba tunaye hapa saa hizi. Umenipata hapo?
Ndio.
Mimi nimempata yule kwa kumuona, kwa mazingira ya kwenda kumtambua wanaishije, wana mahitaji gani, na je mahitaji wanaweza kupelekewa. Sasa kupelekewa mahitaji ni muhimu. Kipindi cha kupelekewa mahitaji na mimi nimemuona. Nilipomaliza shughuli hiyo nikatakiwa niende CTU. Unanipata vizuri? Nimekwenda kuchukua amphibian tactics.
Hiyo ndo nini hiyo?
Mafunzo ya mapambano ya anga
Ya kiamphibia hiyo.
Amphibian tactics. Mapambano ya anga, ardhini na majini. Na tukaimaliza vizuri hiyo. Kwa maana kanda ya ziwa kuna maji inaitwa Ziwa Victoria. Saadua anaweza kuingiza vifaa vyake. Lakini anga ipo. Na Idi Amin alikuwa anapenda kutumia anga. Lakini ardhi ipo, ingawa nchi yake ilikuwa na swamp, ilikuwa na swamp ni nini? Swamp, yani unyevu unyevu. Nchi ya unyevu unyevu na nini? Matope matope. Sisi matope tuliyapenda. Na wenyewe wala hawapendi matope, wanataka barabara. Kwa hiyo tukajua kwamba tunaweza tukapata advantage na ikatokea. Na kwa hiyo tukamkunguta vizuri. Kumkunguta namna gani? Alituwahi kuvamia na hatukujua kwamba, tulijua atavamia lini, hakuna aliyejua. Alipovamia watu wetu wa pale Misenyi hawajui. Na Idi Amin akaambia kama anaona mtu mbele, hiyo mbaya sana, Nyerere tupu hiyo, yani askari. Kama anaona hiyo mtu mbele, chinja yenyewe, piga yenyewe, msije kaona mtapata tabu, maliza kila kitu. Wallahi watu wa Misenyi tunamuomba Mwenyezi Mungu awape rehema njema huko waliko, waliuawa bila kujijua wengi sana.
Kagera.
Wakati anavamia.
Na yule nia yake ilikuwa anataka ichukue ile eneo lile.
Alichukua eneo zima La Kagera.
La Kagera.
Mwisho mto. Lakini baadaye alikuwa tayari achukue Bukoba yote iwe ndani ya Uganda ili ramani ikae vizuri. Kwa aliona yeye kwamba ilivyo sasa sio vizuri.
Lakini hongereni sana nyinyi wazee wa zamani mliopigana, nyinyi kweli ni miamba. Wanasema vidume. Mmetisha sana. Sisi tunaishi kwa amani sasa hivi kwa sababu yenu nyinyi hapa. Tunajisifu Tanzania ni nchi kubwa sana. Unazunguka mpaka unachoka, chini, juu, kulia, kushoto. Yote kulinda mipaka.
Sema kwa sababu Mungu alitupenda, kusema hivyo.
Kwa sababu Mungu alitupenda. Profesa Mutembei, wewe ni mtaalamu wa Kiswahili.
Naam.
Sanaa sasa imekuwa inakumbwa na wasanii wengi wamekuwa wamekumbwa na mkono wa sheria, nyimbo zao kufungiwa, maneno nini nini. Unalizungumziaje swala la ufasaha wa lugha kwenye sanaa? Ikiwa kwenye vitabu kuna sanaa, kwenye uandishi wa vitabu kuna sanaa, kuna maneno kabisa unaona hili ni neno la sanaa, neno la mafumbo, kama hivyo.
Wajua sanaa ni utaalamu wa kutumia lugha ili kuwafanya wale wanaosikiliza wapate mwitiko fulani. Sasa unaweza ukawa unazungumza kitu kusudi wafurahi, wacheke. Unaweza ukasema jambo la mficho ili watu wasielewe waziwazi, lakini wale ambao umewadhamiria waweze kuelewa na kadhalika. Sasa mi kitu ambacho ninaona kwa wasanii wetu, kuna ambao wanaandika mashairi mazuri sana, wanaandika wakiwa na lugha ya picha nzuri sana, lakini mambo yote hayo katika lugha ni lazima ujue kuna maadili.
Kila jamii duniani ina maadili yake. Hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu ya maadili hayo basi usiyafuate kwa sababu unatumia sanaa. Sanaa yenyewe ni lazima iende na maadili. Kwa hivyo ikiwa kuna kufungiwa hivi ni kwa sababu muziki, sanaa ile haiendani na inavyotakiwa na maadili yenyewe.
Na maadili.
Unajua sasa hivi hasa hii miaka ya 90 kuja huku 2000 na tumeingia katika utandawazi wa ajabu kabisa. Mpaka utandawazi ulikuwa tangu kutoka siku nyingi, lakini hii miaka 90 mpaka leo tumeingia katika utandawazi wa ajabu kabisa. Tumeingia katika ulimbukeni fulani hivi. Wajua Tanzania bara hatukuwa na TV. Tulikuwa tuna radio moja tu, radio
TV kwa Zanzibar.
Zanzibar tu. Sisi hapa tulikuwa tuna radio moja tu, Radio Tanzania Dar es Salaam. Kote tunasikia huko mashuleni na kadhalika. Leo kuna radio ngapi? Na pia tulikuwa tuna TV moja tu. Leo tuna vituo vingi sana.
TV ngapi?
Na kwa hiyo watu wamefungulia, wameangalia mambo ya nje na hivi wanataka kuiga. Na haya mambo yote yameingia ghafla, pamoja na simu za mkononi hizi, kumeingia mambo ya kompyuta na internet, unaona. Yote haya yamefungulia milango, na ukifungua milango na madirisha ujue kutaingia hewa nzuri, hewa chafu, kutakuwa na wadudu wanaingia na ambao unaweza kuwafukuza, wengine wanang'ang'ania na kadhalika.
Mwingine hewa mbaya
Ni lazima kuwa kuna kuchuja.
Aha.
Mimi ningedhani kwamba ni muda mzuri wa sanaa ikawa na chujio yake yenyewe. Maanake kuna mtu anaweza akatumia lugha nzuri kabisa, ina picha, ina mafumbo, ina methali, ina misemo vizuri kabisa, lakini pia ajue amesimama katika jamii fulani. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba ni lazima tutumie Kiswahili fasaha. Na
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni.
Ngoja kabla hujauliza swali.
Jana nitakuja kwako mzee.
Hii hoja ya sanaa naipenda sana. Sikiliza.
Kwanza unapenda muziki ya sasa upendi?
Yote ya zamani na sasa zote napenda.
Kwa unaweza kuimba hodari hodari wa mapenzi.
Mimi nisichokipenda na tutakwambia hapa kuhusu sanaa. Sikiliza. Katika watu wanaotakiwa kuendelea kufundisha kwa urahisi masuala ya wasanii, unataka usitake, ni TBC. Ningetarajia angekuwa waziri wa habari. Ninaona bado haja huo mtindo, hicho ninachotaka kusema hajakiona. Na kama amekiona anakipigia mahesabu
Ili ya akanacho sawa.
hajafanyeje. Umenipata vizuri? Haiwezekani msanii umu kichwani ameweka kiduku alafu safata.
Hapo mzee una upala mzee. Safi sana. Nani anakujua upala huo mzee?
Ombe radhi.
Naomba radhi, lakini umevua kofia mwenyewe ndo nikashangaa.
Unafahamu?
Msikilizaji, leo udau ni furaha kweli kweli.
Ulitarajia na kiduku?
Nilijua naye kidogo mambo fulani kama profesa hivi. Mvi, wewe mzee unapenda ujana wewe.
Unasikia? Wanaweka kiduku. Wasichana wanachukua nyasi wanakuja kuunganisha wanakuja kuunganisha na nywele zao. Na hatari yake unaweza, kuna hatari ikawa hata pengine na wasichana wetu wa TBC
Wakaiga.
wakajikuta wameweka nyasi kichwani.
Sasa ile si wigi, sio nyasi, zile ni wigi.
Wigi sio
Ni nywele zile za bandia zile wigi.
nimekusoma. Wigi kumbe ni nywele zake amezitengeneza vizuri.
Sio zake. Ananunua nywele zake, pembeni, nywele za pembeni za kutengeneza, za kupima, unaweka
Nywele za kupima.
Yaani zile alizopewa na Mwenyezi Mungu haziwezi kutengeneza.
wigi. Zile ni chache.
Nzuri ni zile za kufanana na Wahindi na Wazungu.
Unakula wigi mzee, mbona unaleta mambo ya kizamani? Gonga wigi unawaka. Wewe mwenyewe
Wallahi bila sio.
Allahu Akbar.
Sasa kabisa. Sawa, nimekusoma mzee, haina noma.
Umenisoma?
Profesa, nifafanulie kitu. Nilijua kumbe muhadhiri ni cheo kikubwa zaidi labda cha kufundisha, na yoyote anaweza kawa muhadhiri ama ukomo ni uadhiri. Kumbe profesa ni tofauti na muhadhiri, eh?
Unajua watu wanachanganya vitu hivi. Kwanza neno profesa Si neno la Kiingereza. Hata Kiingereza wenyewe wameliazima. Lakini hebu tuseme kwa Faransa, mwalimu yeyote anakuwa profesa.
Mwalimu yoyote.
Kwa sababu neno profesa kwa Kifaransa maana yake ni mwalimu.
Aha.
Unaona?
Kwa profesa neno la Kifaransa.
Ni mwalimu, professeur, maana yake mwalimu.
Okay.
Sasa mwalimu yeyote ataitwa profesa. Lakini katika vyuo vikuu profesa ni aina fulani ya utambuzi kutokana na kazi ambazo mtu amejipambana nazo. Unapoanza kazi, na hii ni tofauti na muda usomaji wa shahada ya kwanza, ya pili na tatu.
Ya pili, ya tatu.
Lakini wakati unaandika, ukianza kazi, unapewa usaidizi wa mihadhara. Kwamba wewe utakuwa msaidizi, bado unasoma soma.
Tutorial assistant.
Tutorial assistant. Bado unasoma soma. Ukikaa vizuri muda ukakaa unasema huyu sawa, unapandishwa cheo, unakuwa mhadhiri msaidizi au ukitaka assistant lecturer. Ni mhadhiri unasaidia mihadhara kadha kadha, si yote. Unapozidi kupanda, wakati huo umepata muda wa kutosha, umepata uzoefu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ya kwanza kama ni bachelor of science au bachelor ya arts au nini, unasomea zile.
Na ili uwe profesa lazima uwe umepitia ualimu ngazi zile.
Profesa maana yake ni mwalimu.
Kwa hiyo lazima uwe umepitia ule tutorial assistant, lecturer nini na hizo.
Maana kabisa kabisa kabisa. Yeah. Na umeandika andika mpaka watu wanakutambua sasa kimataifa kwamba huyu kwa kazi hizi huyu kabisa.
Ni le professor. Sasa kitu kingine kinachoniacha, maprofesa wengi mnakuwa mnyoi nywele kichwani. Kwa nini? Na wewe ni mmoja wapo hapo umeacha nywele nyingi.
Mimi sijui.
Hamna muda wa kunyoa nywele ama ni nini profesa?
Hapana, hata kidogo. Mimi kwa kweli ukasema wengine, lakini mimi nimekuwa na nywele hizi toka nikiwa shule sekondari.
Aha.
Naam kabisa. Kwa hiyo ni moja wapo ya utambulisho wangu.
Na umegundua lakini hilo profesa wengi wanaachaga hizo mambo.
Hapana, wako ambao wana nywele fupi.
Hawana mpango nazo.
Na mimi mtu ambaye namuona leo na kumpenda ni Wole Soyinka. Unaona, mwandishi maarufu wa vitabu Wole Soyinka ana banda lake zuri tu. Na bahati nzuri Wole Soyinka ni shabiki wa Kiswahili. Sasa ndio tumeshibana kabisa hiyo. Unaona? Kwa hivyo
Umeanza kufundisha zamani sana, maana unaonekana bado kijana kijana hivi.
kufundisha kwa maana ya chuo au kufundisha kwa ujumla?
Kwa ujumla yani.
Kama ni chuo toka mwaka 91.
No.
Nimekuwa chumvi kidogo, si hapa.
Lakini mwili kidogo umekomaa hivi.
Maanake mazoezi haya lazima ufanye kidogo, ufanye ya nguvu.
Ni kama gamba la kitabu, lakini ndani kurasa zimechakaa, ila gamba liko vizuri sana.
Unaona? Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Mzee anakuja kwako, maana ulikuwa una hamu sana.
Ngoja. Nimekuambia huyu Profesa Mtembei ni veteran wa UVCCM elimu. Huyu alikutwa anafundisha vyuo vikuu vya Marekani. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akamkuta yuko kwenye chuo kikuu cha Marekani.
Princeton, kaita Princeton, chuo cha Princeton.
Na kule ulikuwa unafundisha Kiswahili.
Na ni mojawapo ya vyuo vikuu vizuri duniani.
Na kule ulikuwa unafundisha Kiswahili.
Ninafundisha Kiswahili na fasihi ya Kiafrika kwa Kiingereza.
Okay.
Umeelewa?
Haya.
Akamwambia ni vizuri unavyofanya, lakini au sijui kwa sababu ameolea kwetu, maana kwetu
Kusini.
kila mtu avena kwao.
Kikwete kaenda kusini kwa.
Kila mtu avena kwao. Sasa pengine ile hisia ya umuhimu wa kila mtu ana kwake ile ikamkuna, akasema we, kumbe una uwezo mkubwa namna hii. So kafanye nyumbani imekwaje?
Hamna shida, hamna shida, tuendelee.
So kafanye nyumbani Tanzania.
Okay.
Matokeo yake profesa akaridhika, akarudi, yuko chuo kikuu cha na ameshatoa wengi waliopata degree ya Kiswahili, na katika hao wengine wa China amewasomesha hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Wa China. Sawa, msikilizaji, kama unapenda haya maongezi ambayo yanazungumzwa hapa, na bila shaka utakuwa umevutiwa sana na hiki ambacho umezungumza hapa, 0783260270 au 0715370855. Nirudie, andika message yako huko kwenye 0783260770 au 0715 37 0855. Tunaye hapa Profesa Aldin Mutembei, lakini vile vile tunaye Kapteni mstaafu Mohamed Ali Digora wakitupa stories za zamani, lakini vile vile na mwelekeo wa lugha ya Kiswahili kwa sasa hivi. Vitabu hivyo, kuna kitabu chochote hapo kimoja hivi tukakizungumzia hivi.
Kwa mfano fizikia.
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 Fizikia na hisabati.
Na hizo hisabati zimekuwa zime
Masomo
kwa Kiswahili.
Hiyo na kidato cha kwanza chote Kiswahili hicho.
Hapo wapiga A hapa.
Fizikia, angalia, shika shika shika.
Matokeo.
Fizikia. Kiswahili tupu.
Bwana. Hapa kweli nikikagua kitabu.
Na hapa lengo kuu veteran UVCCM namba 1 ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli aelewe kwamba sisi tunang'ang'ania Kiswahili hiki, maana tumemwona na yeye mwenyewe ameamua kung'ang'ania kikamilifu.
Ilichukua muda gani?
Kwanza ujue
Mtoto Saidi AC alichukua muda gani?
hiyo sio tafsiri. Hiyo ni kitabu kilichoandikwa kutokana na mitaala. Unaona? Kwa hivyo najua
Kwa hiyo nyinyi mmehusika kwenye mitaala na tafsiri ya moja kwa moja. Si kama tayari vitabu vilisha.
hapana. Sasa tafsiri hatufanyi tafsiri. Yaani kwamba katika kuandika vitabu hivi kuna namna mbili. Kwanza unaweza ukaandika vitabu wewe mwenyewe kutokana na mitaala ilivyo katika shule za sekondari. Sasa hawa walipewa kazi. Hawa wote unaoona waandishi hawa ni walimu waliobobea katika nyanja hizo. Kwa mfano huyo Sima ni mwalimu wa hesabu, ni Dr. Sima, yuko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tena kwa taarifa yako, Dr. Sima ndiye mwenyekiti wa Chama cha Hisabati Tanzania. Huyo mwandishi. Na yeye ni mwalimu, ni mhadhiri mwandamizi katika idara ya hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo eneo hiyo wala yeye sio kwamba ni mtu wa Kiswahili, hapana.
Okay.
Ni mtu ambaye anapenda Kiswahili.
Ndio.
Na ni mtu ambaye anaangalia mbele kwamba wananchi wetu hapa, wanafunzi wetu hawa tunawapoteza sana kwa kuwafundisha hesabu kwa Kiingereza.
Sasa huku
Huku kwetu ndio tukasema sasa, naam, wewe kweli una mawazo ambayo tunao sisi.
Sawa sawa.
Mtaala ni huu, tafadhali tuandikie kitabu. Akaandika hicho kitabu kwa kufuata mitaala iliyopo ya sasa hivi. Ndio.
Okay, sawa sawa. Na naona hapa jifunze fizikia. Sasa lugha nazo, unajua kuna Kiswahili rahisi rahisi.
Ndio.
Alafu kuna kile Kiswahili cha undani sana. Kwa mfano sentensi hii, uhusiano kati ya mnyumbuko na mnyambuliko wa malighafi nyumbufu.
Ndio. Sasa. Sasa.
Hapo unaona kama mtu unamtoa kwenye reli hapa.
Hapana, anabakia kwenye reli.
Na hii fizikia
Anabakia kwenye reli kwa sababu ujue, ngoja nikwambie, lugha hii ni lugha ya kitaalamu. Watu walizoea kusema Kiingereza lugha ya kitaalamu. Ukizungumza neno dogo tu la Kiingereza lazima jamaa anaongea lugha ya kitaalamu. Kumbe kuna lugha ya kitaalamu na lugha ya kawaida. Hata katika Kiingereza kuna lugha ya kawaida, kuna lugha ya kitaalamu. Hata katika Kiswahili kuna lugha ya kitaalamu. Utarajii mtu wa mitaani ajue mambo ya fizikia. Yeye kwake ni ya nini? Unaona? Hebu nikupe mfano. Pale gerezani kuna vijana wanatengeneza magari. Shupavu kabisa. Unapeleka pale gari bovu bovu wanakutengenezea. Yeye hana habari mambo ya fizikia, si mechanical, si nini, anajua. Na yeye haya anayojua hakujifunza kwa Kiingereza. Lakini wewe utaalamu anao. Sasa wewe ukisema unajua wewe kijana hujui kwa sababu hujajifunza mechanics au anakushangaa. Wewe umempelekea gari akakutengenezea. Kwa hivyo lugha ni kitu tofauti na utaalamu kitu kingine. Sasa hapa kuna utaalamu wa fizikia.
Aha, kwa hiyo hizi inabidi sasa unakuwa na lugha za kitaalamu sasa. Unakuwa hivi.
Na ndio maana mtu anayesoma hesabu katika ngazi hiyo, maana yake huyu anataka kuwa mtaalamu wa hesabu. Kwa hiyo lazima kuwa kuna lugha ya kitaalamu.
Nimekuja kugundua Profesa, wewe huongei Kiswahili cha kusema, bali wewe Kiswahili fasaha wewe ndo maisha yako. Kwa sababu uliposema mfano Kariakoo anatengeneza magari shupavu, ile neno shupavu yale imekutoka tu kirahisi tu yani.
Wale ni majasiri wale vijana wale.
Unaona sasa majasiri, yani lugha inazidi kunoga.
Maana sasa hiyo ndio lugha yenyewe.
Yaani umeona, yani wewe ni mtaalamu kweli sasa wa Kiswahili. Bana wewe Selemani, sijui kama utaelewa kuna dhana kadiri umbile tokani. Sasa hapo umeelewa hili. Wewe sio mtaalamu wa fizikia wewe.
Hawezi kuelewa kwa sababu yeye hiyo lugha Ya kitaalamu. Unaona
Hakuna hata lugha mbili tatu za mtaani mlivyozichomekea humu ndani hivi kurahisisha.
Sasa hizi si hazijapitishwa mpaka zitakapopitishwa na BAKITA tutaziweka.
Mzee, turudi kwako kidogo. Msikilizaji, tuma message hapo, nitazisoma hapa. Wanasema wazee wengi sasa hivi wanachibuka huko walipokuwa, maana walikuwa wamenyamaza tuli. Wanatoka kwenye majumba yao, wanakwenda kwenye majukwaa, wanaongea na vyombo vya habari na kuja kusifia serikali kwa jinsi ambavyo wanafanya sasa hivi. Ni kwamba hizi ni njaa za wazee zinazowaleta kwenye vyombo vya habari ili watu waje, mzee awaone, wana mzee kaa pale, wewe utakuwa kampuni fulani, kiongozi fulani, wewe utakuwa pale kwa na hili kwa sababu fanya kazi ili ule.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullah.
Hilo swala unalisemaje mzee?
Astaghfirullah.
Kwamba kelele zote hizi ili upate sehemu upumzike hivi na hautaongea.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Tulizungumzie hili sasa.
Allahu Akbar.
Tulizungumzie hili kidogo.
Wallahi, kwanza ndio maana nimemwomba Mungu
Tuongoze.
uko aliko
Awaondolee dhambi hiyo, maana dhambi kubwa hiyo.
asituweke kwenye mfikira huo. Fikra hizo hatuna. Tulicho nacho ugonjwa wa jamii ya Tanzania, jamii yetu hii ya Tanzania, hatutaki ipotezwe na yoyote. Na wakati tupo, kwa nini tuseme umuhimu wa kuieleza jamii maisha bora ni yepi? Na ukitaka kuelewa ukweli, sisi waliotuchokonoa mpaka tujikute hivi unavyotuona, mpaka nyinyi mkatufuma, mkatusaka, mkatupata, wallahi si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vitendo anavyovifanya hivi, nikwambie mtangazaji, sio vya kawaida sana. Sisi tunaelewa ana maadui wangapi, pamoja na kuelewa ana maadui wangapi, na yeye mwenyewe anaelewa. Tunamuona hayumbi kama ambavyo alikuwa hayumbi Mwalimu Nyerere. Unapopata mtu wa namna hiyo, huyu ni mtu wa watu, na watu wanataka maisha yao. Kuna watu wako katika hata vyama vya siasa, na kuna watu katika vyama vya siasa wako ndani ya CCM hawafanyi yale yanayotakiwa. Mimi nikudokeze, nimeshawahi kuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninafahamu matawi yote, ninafahamu kata zote, ninafahamu tabia zote. Dr. Mwakyembe alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam na amekuwa akishinda ofisini kwangu, akimaliza shughuli kule alikuwa anakuja ofisini kwangu mpaka saa 8 ya usiku, tunatayarisha tumepata nini. Na vijana nilikuwa nawaambia mnachokipata nyinyi msichukue hatua, leteni hapa. Tukipata tunafanya usanifu wa hatua za kufanyika, alafu wanajikuta wapinzani kitu walichokuwa wamefikiria wangekifanya kimeharibika. Kimeharibikaje? Hesabu tu. Umeshanielewa?
Viongozi waliopita hawakufanya kazi zao kwa ufasaha.
Hapana, hapana. Kila unajua, ndio maana nikasema hivi, kunakuwa na changamoto. Uamuzi unaweza kuwa umetolewa, lakini kwa sababu hapajatokea muda mwafaka, hapajatokea nguvu za kudhubutu. Unajua nikwambie
Swala la muda pia linahesabika.
Ndio. Ngoja pia nikwambie kitu kingine. Wewe unaweza kuwa ni mtu mmoja, wasaidizi wako wafanya nini? Leo hii katika katiba yetu bado imeandikwa kwamba ni ujamaa na kujitegemea, si ndio? Ingawa tunajua kwamba katika hali halisi hata mwalimu mwenyewe anasema ukiangalia hivi huoni kama mambo ya ujamaa. Ni kwa sababu dhana yenyewe ya ujamaa ni dhana nzuri sana. Watekelezaji wake wakoje? Maana kwamba unaweza kuwa na kitu kizuri kabisa cha kufanya, wazo zuri, lakini wale ambao wanakusaidia watu mbalimbali toka kwenye taifa mpaka kwenye wilaya mpaka vijijini, tarafa, unaona, wakawa wanakuangusha.
Kwa hiyo kuna haja ya kuchagua timu nzuri ukiwa kiongozi mzuri, eh?
Ndio. Uhakikishe kwamba timu ulionayo ni ile ambayo inaendana na gwaride lako wewe mwenyewe kama amiri jeshi mkuu. Maana wewe fikiria kama amiri jeshi mkuu anatoa Moja, mbili, tatu, moja, moja, alafu mguu sawa, watu wa mguu pande. Twende.
Nini ambacho kina sawa sawa hapo kuendana kwenye gwaride katika kuchagua kupanga kikosi kazi.
Lazima tuendane na gwaride la Amiri Jeshi Mkuu.
Kuna sheria ambazo zinachangia uzifate ili umpate mtu sahihi, na saa nyingine wewe hauhusiki moja kwa moja, unaletewa tu jina fulani.
Ni sawa, ndio.
Mkuu hawa wakuu wilaya hawa watafaa, hawa huyu atafaa hapa, atafaa hapa, atafaa hapa, atafaa hapa, si ndio?
Sawa.
Timu nyingine imepita huko, wewe hujui wala nini, lakini umepitisha kwa sababu ya timu hiyo ya kwenda hapo.
Lakini hapana, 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 unatakiwa kujua.
Kuna uhusiano gani wa wewe kuingia?
Unatakiwa kujua wewe kama ndio muongozaji wa usukani, una ndege yako, una wale watu unaokuwa nao, watakwambia mzee hivi hivi, wewe mwenyewe pia na ndio maana tukaambiwa wakati gani kwa akili ya kwambia weka kwako.
Changanya kwako hiyo.
Kwa sababu wewe utakuwa umeletewa, lakini pia tumia njia nyingine ambazo ndio Mheshimiwa Rais Magufuli anatumia. Maana ni kwamba anaangalia ameletewa hawa, lakini akitumia watu wengine anasema hapana, kwa fulani hapana bwana. Kuna kile akisema hala, na wakati mwingine anaweza kuwa ameletewa akasema labda sio, baadaye watu wakasema huyu ndio yeye mwenyewe, ukasikia anasema huyu ndio mwenyewe na akamweka. Kwa hivyo tunachoangalia sisi wakati wa uchambuzi, tunaona mwendo unavyokwenda. Unaona, ikiwa kuna uamuzi, hebu angalia ndege, shirika la ndege la taifa sasa hivi tunaanza kujitutumua na sisi kwamba tutakwenda kifua mbele, lakini tuliona jinsi ambavyo tulikuwa tuna ATC ilivyoanguka. Leo hata watu wakituambia umepanda ndege gani kuja sehemu fulani, nimepanda ATC, Bombardier au DC au sasa hivi au Airbus, unaona?
Bombardier. Basi nakuja ile.
Lakini haya mambo inatakiwa uwe na timu ambayo itakuunga mkono unakwenda moja kwa moja. Sawa. Tena mimi nataka nirudi kwenu TBC. Bado na nyie mnataka taratibu tumtabadilika. Kwa sababu mimi sioni binafsi sasa kama mtu wa Kiswahili, sioni kwa nini mlitoka katika televisheni ya taifa kurudi katika TBC. Umeelewa? Maanake zamani
Unapata vizuri hapo.
za kale tulikuwa sote tumeshonwa chini ya mtoto mmoja Mwingereza.
Kwani TBC sio televisheni ya taifa?
Hapana, unajua nachotaka kusema ni kwamba sote
BBC ni Tanzania Broadcasting Corporation.
ni kwa nini watu wote mnakuwa na sura ile ile ya baba mmoja? Kwa maana kuna Uganda Broadcasting, kuna Kenya Broadcasting, kuna BBC ambayo ndio baba pale. Ushaniona? Lakini sisi wakati wa Mwalimu Nyerere tukiwa tuna Radio Tanzania Dar es Salaam, lile jina lina maana sana. Ni wakati gani tulipoteleza tukarudi kwenye BBC ikaitwa TBC, kusudi ifanyane na KBC, UBC, CK, wote ambao tulikuwa kwenye koloni la Mwingereza, unaona? Kwa hiyo mimi kwangu jina la maana sana. Unapomuita mwanao jina, hilo jina litambatana naye.
Ila sikiliza.
Inaendana na
Unanisikiliza?
nakusikiliza mzee.
Swali hili halijibiki. Halo.
Twende kazi mzee. Mimi nilikuwa naangalia message zenu hapa, nikaanza kuzisoma.
Swali hili naomba halijibiki, wewe huwezi kujibu. Lakini TBC ni jina la Kiingereza. Radio Tanzania Dar es Salaam ni jina la Kiswahili wa Tanzania.
Sasa kule Kiswahili shirika la utangazaji Tanzania.
Aliyelibadilisha liwe la Kiingereza hautaki kujiuliza wewe. Na hata Rioba doctor hataki kulifuatilia. Umenisoma hapo?
Ndio.
Umenisoma?
Nimekusoma. Alafu mzee una lugha fulani hivi za kijanja janja. Hiyo kwa kusoma wewe umeijuaje? Hiyo umeisoma tu na profesa hapa wa Kiswahili. Hiyo ni sawa, umeisoma profesa ni sawa.
Katika muktadha kama sawa. Katika muktadha wa mazungumzo hivi ni sawa kabisa. Umemsoma au unakuwa kwa mistari hiyo?
Mzee nimekusoma mwanzo mwisho, yerere yerere shega.
Inshallah.
Cheka kabisa wewe.
Inshallah. Namna hiyo.
Sawa, mimi nisome message mbili tatu hapa. Nisome message zenu mbili tatu.
Message au ujumbe?
Jumbe.
Au ujumbe.
Ujumbe. Leo bwana hapa leo wallahi kipocheza. Leo hapo kipocheza leo itatokea. Na kiukweli hao wazazi wangu wamenifungua masikio. Ndugu mtangazaji, naitwa Evans, anapatikana Kongowe kwa sasa. Umemfungua masikio.
Au wazee wetu natamani wawe wasanii wa Kiswahili ili kurudisha heshima lugha ya Kiswahili. Ni Abdul Twalibu Rajabu Mninga, pande za Rombo Tarakea. Asema yeye anaitwa Edun Mwijage.
Huyo makini sana huyo mtu.
Nimemsikiliza profesa, napenda kusikiliza. Ni mtu yoyote mwenyewe mwenye elimu ya juu na mwenye kufahamu vizuri anatakiwa kuwa profesa? Asante, ameuliza yeye.
Ati kwamba
Mtu yoyote mwenye elimu ya juu na mwenye kufahamu vizuri ndo anatakiwa kuwa profesa.
lakini mwambie kama kwa msingi kwanza profesa maana yake mwalimu, jambo la kwanza. Kwa sio kila mtu.
Lazima kwanza uwe mwalimu.
Lazima ni wewe ni mwalimu, maana yake wewe ni profesa, ni mwalimu. Na katika chuo ili uwe profesa maana yake unatambulika kwamba kwa kazi zako hizi wewe ni profesa.
Sio kwamba wazee kwa sasa eti wanaongea ili kutaka sehemu ya ulaji. Mimi nadhani wameamua kuibuka kwa sababu tu sasa ndio muda wao. Serikali hii ni ya makini sana.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Sube, yuko Rorya vijijini.
Yuko makini huyo.
Yuko makini mwamba.
Huyo mtu yuko makini.
Huyu yuko makini mwamba. Sema yupo makini mwamba.
Yuko makini mwamba.
Yuko mwamba. Hilo la mwamba ni sahihi.
Anaitwa Joseph Gabriel Masao toka Kivule. Kaka, mimi napenda sana pigapo rais mstaafu kutambua umuhimu wa huyo profesa na ushauri kuja Tanzania. Amempa big hapo rais mstaafu kwa kutambua umuhimu wa profesa kukurudisha tena Tanzania.
Amefurahia hiyo.
Maisha yako sasa hivi sasa unaonaje? Ni sawa uamuzi uliochukua ama kama unaona unatamani kurudi kule?
Wala sisi hata kidogo. Unajua maisha yako Tanzania, maisha yako nyumbani. Hakuna sehemu nzuri kama nyumbani. Mimi hata darasani naambia wanafunzi wangu kwamba nenda kachume fedha nje. Nenda tu. Kwa sababu kuona ulimwengu ni jambo zuri sana. Na nenda tembea, lakini rudi nyumbani. Chuma rudisha nyumbani, ujenge nyumbani kwenu. Na ukiwa nje unaweza ukaona thamani yako ukiwa nyumbani. Ukiwa nje unaona kama mtumwa vile, unakucheza unatoka hapa mpaka hivi, hakuna. Lakini hapa nyumbani utapathamini zaidi. Kuna ngoja nikupe mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaambia juu ya lugha hizi kwamba ni muhimu sana sisi tuendeleze lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu ni utambulisho wetu na hakuna kitu kitakachotutoa kama lugha ya Kiswahili. Akawa elewi sana. Amekwenda kusoma Japan. Amekwenda Japan, ni daktari, mtabibu. Amekwenda kusoma Japan. Na Japan kule kama hujui Kijapani wewe si chochote. Uwe ni profesa una degree 10, sio chochote kama hujui Kijapani. Kwa sababu unaongozwa kama usiyejua chochote hata kama umesoma. Akaanza kuona thamani ya Kiswahili yeye mwenyewe. Akasema la, kumbe ndio maana nilikuwa naambia hivi, nilikuwa sijatambua. Ametambua baada ya kwenda kule, akaona hakuna, na Kiingereza chake hajulikani popote, ni Kijapani au uko nje basi. Kwa hivyo akatambua umuhimu wa Kiswahili. Amerudi hapa ananiambia, mjomba, unajua ulichoniambia sasa ndio naanza kuelewa. Kwa sababu kule hakuna kitu, nina Kiingereza changu kizuri kabisa, lakini sionekani kama najua chochote. Lakini nilipojifunza Kijapani, hata nikiuliza jamani hapa ni wapi kwa Kijapani naongozwa.
Sawa sawa. Anaitwa The Boss from Nyasa. Hichi kipindi kinaelimisha sana, amesema hivyo. 93 91.3 Frank kutoka Namanga Kibonde, maji hapo mjengoni nawapata sana hadi natamani huyo profesa. Natamani huyo profesa, nampa shavu sana kwani kanikumbusha mbali mwalimu wangu wa historia shuleni kipindi nasoma sekondari Ketumbeine. Da, nampata sana hadi tamati. Ameandika, amekupa shavu. Umeelewa kama umepewa shavu?
Anamsikia sana.
Shavu manake umeelewa.
Shavu manake Manake kidogo kiko juu.
Mambo lole. Shavu sio akasema shavu tareka wapi nyingine. Asalamu alaykum wa mjengoni. Namuuliza profesa hapo kwamba je, inasemekana katika kitabu fulani cha historia nilichosoma nikaona jina la Tanzania lilitungwa na bwana aitwaye Muhammad Akbar. Je, ni kweli? Nisome kama Dr. Kisombo pande fulani za Tanzania. Ila fikiri twende kwa mzee, ile jina la Tanzania lina kama kuna utata fulani hivi. Ni nani ambaye amelitunga? Ama huna kumbukumbu hizo?
Jina la Tanzania. Yani
Ile Zanzibar na Tanganyika, nani ambaye Ameunganisha kuchukua I A nini, katoka ule mchongo mzima ule. Mchongo ulipotoka ilikuwaje?
Mchongo.
Mchongo wa Tanzania.
Na jina Tanzania. Ya msemaje?
Amesema kuna mtu mmoja anaitwa nani? Akbar, Muhammad Akbar. Unamfahamu huyo?
Hapana.
Mimi nimeona swala hilo. Lakini kama ambavyo tuliona kuna ubishani, kuna watu wanabishana pale. Ni kweli kwamba neno Tanzania kuwa jina Tanzania ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Ni nani aliyeunganisha kwamba kulitokea mashindano ndio la kwake ikachukuliwa? Kuna kubishana. Nimeona hata mimi mwenyewe katika kitabu huyo Akbar anasema ndio mimi.
Okay.
Lakini tungekuwa ndio uzuri wa kuwa na kumbukumbu. Sasa watu wa historia wanaweza kututhibitishia.
Na naona Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Tutoka kweli. Napata vizuri sana.
Mimi ni wasikiliza, mimi wa 207 tulipofika karibu na Entebbe, tunataka tukamate Entebbe. 205 ilikuwa inashindikana kupita kufika Hoima, ambako sisi tukipiga Entebbe Idi Amin akitukimbia wamkamate Hoima.
Umemwacha huyu bwana. 207
Ndio nataka nimuulize 207 205 hapo nini?
Unaona umemwacha pia anakuangalia hivi.
Anaangalia nini?
207, brigedi ya 207.
Iko ni kikosi maalum. Kama nini?
207 ni brigedi. Zilikuwepo brigedi 8.
Sasa hapo mturudi hapo kidogo. Brigade ni nini? Brigade ni nini?
Brigedi ni jina la kijeshi.
Kwamba ni kikosi maalum ama ni kambi maalum?
Hapana, ni makao makuu ya iliyojumlisha vikosi vinne vya jeshi.
Okay.
Vile vikosi vinne vinaunda brigedi moja.
Kwa hiyo brigade moja ina vikosi vinne vya jeshi.
Vinne ndio.
Okay.
Ingawa haikuwa sahihi wewe kufundisha humu ndani.
Sawa, brigade.
Kwa hiyo tulipotoka 207 tukatolewa watu wawili, mimi na mwenzangu, alafu tukaja hapa Sembabule, tukaja kutana na Brigadia Kimario akitokea brigade ya Zanzibar, na wakati alikuwa Colonel Major General Kalembo, alikuwa Colonel Kalembo alitokea Msumbiji. Tukaunda mabadiliko, badala ya kupigana usiku tukasema tutawakunguta mchana.
Kweupe.
Ndio, kwa sababu nchi ile pale mpaka kufika Hoima ina vilima vingi. Sasa wakienda usiku wanaporomoshewa
Mawe.
risasi, wanapotea, wanaumia.
Lakini mzee, katika mapigano inaonekana hujachubuka hata sehemu moja.
Hivi anataka kuhakikisha kwamba alipigana, ndio maana anakuambia yani yote hiyo yote.
Ndio mwenzake nimekusoma mwana. Nimekusoma.
Na matokeo yake tulipoanza mchezo huo kwenye brigedi ya 105, umeelewa, tukafanikiwa kushika siku ya kwanza vilima vyote kasoro kimoja. Entebbe alipoona kwamba tayari tumeshika robo tatu na nusu, wakaona tayari twende tupige. Kosa hilo, kwa sababu siku aliyopiga sisi ndio tunaipiga kilima cha mwisho na kushika Mbalala Hoima. Tunafika Hoima wanatuambia Idi Amin amepita muda mfupi uliopita. Walikosea kule kupiga mapema kwa kufikiri kwamba tayari tumeshashinda huko, lakini tukamfukuza.
Hivi sawa, hivi unaweza kuniambia alikuwa na ukatili wa kiasi gani Idi Amin?
Nani?
Idi Amin.
Idi Amin ni watani. Idi Amin alikuwa anaua. Watu wote ambao anahisi hawataki walikuwa na Obote ni kuchinja. Mfano hai nikupe Magufuli, Dr. Magufuli angependa kuwaangamiza watu wote waliokuwa kwa Kikwete, asingebaki hata mtu mmoja, na angekimbia kwenda nje waliokuwa wamebahatika kupona. Lakini ngoja nikwambie, Sophia Simba hakuwa na Kikwete. Bwana juzi amempa kazi.
Hivi unamaanisha sio Kikwete? Sio Kikwete.
Yeah.
Ni kiongozi ambaye alitaka kugombea huku, ila ndio mchakato NEC ukapigwa chini, bwana Lowassa akaenda kule. Ndio ulichokuwa unamaanisha, lakini si Kikwete.
Hapana, hapana.
Ama ulikuwa unamaanisha vipi hapo bwana?
Kikwete alikuwa rais wa jamhuri,
Watu ambao tumeenda nao. Sasa kwa nini sasa anataka kupiga?
na miongoni mwa wasaidizi wake ni pamoja na Sophia Simba.
Sasa kwa nini anataka iwe hivyo?
Nani?
Kwa nini, kwani kulikuwa na tatizo gani kati ya Kikwete na Magufuli?
Nani? Nimekuambia hivi, kama Magufuli asingekuwa mwanademokrasia wa kweli, kundi la nani la Kikwete asingelithamini na angelisafisha lote.
Nimekusoma. Sasa wewe haujapata hata mchubuko mmoja wowote yani katika vita vyako ulivyopigana.
Kumbe unaelewa kusoma.
Wewe hata hujaumia. Mimi ndio maana nakwambia wewe ulikuwa unategea ama unarudi nyuma. Umepata mchubuko gani katika vita? Yaani sehemu yoyote wewe mbele ya Idi Amin ya kukosa.
Hebu angalia hapa pana nini?
Hapo sasa, hapo kwani hapo ndio unaona maneno hapo. Wewe Sam kama umechubuka.
Hebu angalia hapa pana nini?
Pole sana. Sasa ndio nakuona mbona kama mzee mwanajeshi alafu anasema anapigana vita sijaona chochote vile. Kuna michubuko chubuko fulani hivi. Hapo sawa.
Na unafikiri michubuko ya kawaida hii inaishi mpaka leo?
Mimi nisikie jamaa
Unaona, lakini kuna kitu comrade hapa alikigusa na wewe ulikigusa.
Hebu onyesha michubuko ionekane kwenye kamera hapo.
Na wewe ulikigusa. Wewe hapo mtangazaji ulikigusa. Ulisema hivi, safu inapatikanaje?
Basi nikajua nilikuelewa kwamba shule ulikuwa
Safu inapatikanaje?
scout hiyo mwenyewe ulichaguliwa kutoka shule, sikuelewa.
Nataka kukupa ile ya jumla ya utaratibu wa kuongoza nchi.
Ile ya kwamba umeletewa majina wao kwa wilaya au makatibu tawala, sawa sawa.
Sasa Dr. Magufuli ana uwezo ufuatao wa kutambua umemletea nani na kama uliyemletea ni wa namna gani. Mfano hai mwenyewe kesha tamka yule mkuu wa mkoa wa Simiyu,
Okay. Wa sasa hivi Bwana Mtaka.
ndio alimtamka mwenyewe pale pale hadharani. Ukutakiwa kwenye rekodi zangu ukutakiwa, lakini niligundua nikaona mtu wa kufaa.
Nikakuona mwenyewe.
Matokeo yake ndio haya hapa ninayoona.
Na Mtaka ni kweli?
Ngoja kusema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umesoma hapo vizuri?
Hapo mzee nimekusoma, dakika zetu zinakwenda kidogo.
Ngoja kwanza na hii ringi Dr.
Mzee dakika zinakwenda kidogo.
Magufuli,
Mama Samia Majaliwa.
Mama Samia, Waziri Mkuu Majaliwa, Mama Samia makamu wa rais, Waziri Mkuu Majaliwa, Dr. Bashiru katibu mkuu wa CCM, Dr.
Ali.
Rioba mkurugenzi mkuu wa TBC au RTD, unisamehe. Hilo kundi peke yake kwanza, huo ni sio la kawaida.
Matata sana. Sawa, nimekusoma, nimekupata vizuri sana. Hawa watu ni nguvu ya taifa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Daudi, napatikana Motoni Kijichi. Nawapongeza sana, nawapongeza sana. Sema mimi Bahati natokea Lushoto, nakipenda sana Kiswahili. Sawa, hivi kwa nini nchi ya Tanzania huwa na ukasumba mkubwa wa lugha ya Kiswahili? Naombeni mnisaidie. By Misonga Tandale. Ndicho ambacho tunakizungumza hapa na profesa anatoa ufafanuzi wa kutosha kabisa. Ni aje kutoka Ngai Ngai, Dar es Salaam, Chamazi, nawapata vizuri sana hapo studio, ni Tempore. Haya, sawa sawa, message ni nyingi nyingi. Tunamalizia malizia profesa, lako la mwisho kuhusiana na mchakato huo wa vitabu kuwa vya Kiswahili kwa ujumla kabisa na hatma ya lugha yetu ya Kiswahili juu ya uongozi wa sasa kwenda mbele.
Naam, kwanza niseme kwamba Sisi tumejiandaa.
Mm.
Tumejiandaa kwa sababu tunatiwa moyo na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ndio kamanda wa kwanza kabisa, ndiye veteran wa kwanza kabisa, ndio kiongozi wetu.
Mm. Mm.
Amekwisha kutuonyesha njia na sisi tunafuata kusema tuko tayari kufanya kazi.
Mm.
Na juzi nilisema, na mimi nadhani yeye kwa sababu ni mtu pia wa dini,
Mm.
niseme kwa kunukuu vifungu vya dini kwenye misahafu. Alipoendewa na bwana aliyekuwa na matatizo ya muda mrefu,
Mm.
Masia akaambiwa, yeye bwana, tafadhali sema neno moja ili mtumishi wako apone.
Mm. Mm.
Na sisi tunasema Mheshimiwa Rais aseme neno ili taifa lipone.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo kwa kuwa sisi tumeshajiandaa, hata akisema mwaka 2019 au 2020 tuanze kutumia lugha ya Kiswahili kwa kidato cha kwanza, tuko tayari.
Mpo tayari kabisa.
Vitabu viko tayari vya sayansi na masomo mengine yote. Kwa hivyo kama ulivyoona mwenyewe hapa, hivi vitabu vipo tayari.
Mm. Mm.
Tukianza kidato cha kwanza kwa Kiswahili, mwaka unaofuata tunaingia kidato cha pili Kiswahili, mwaka unaofuata kidato cha tatu Kiswahili. Tunakwenda baada ya miaka 4 watu wafanya mtihani, tunaangalia uelewa wao wa masomo haya na maarifa, na pia tunaangalia kwamba watu wamekuwa mahiri wa lugha ya Kiingereza. Na tunataka kusisitiza kabisa kwamba hatupingi lugha ya Kiingereza. Tunataka watu wajifunze lugha ya Kiingereza vizuri sana. Na sio Kiingereza tu, wajifunze Kifaransa, wajifunze Kiarabu, wajifunze Kichina. Ili Tanzania tuwe na watu ambao wana lugha nyingi. Lakini tutumie lugha yetu ya Kiswahili katika kufundishia.
Sawa.
Naam.
Mzee, vipi, labda una songi lolote unataka kutuaga nalo hapa? Maana wewe mzee, unaonekana una mambo mengi sana. Na la mwisho kabisa kuhusiana na maono yako ya serikali ya sasa na chochote ambacho unataka kutuaga nacho.
Kwanza usiniite mzee.
Aya, kijana. Kijana mwaka 75.
Veteran. Sema veteran.
Veteran, kapteni mstaafu
Na veteran namba 1 ni nani?
JPM. Rais
Sema mdomoni kwako.
JPM, Rais Dr. John Magufuli.
Right wa.
Ya.
Hapo sawa.
Mm.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Umeniuliza nifanye nini?
Maono yako kwa serikali ya sasa na labda la mwisho lolote.
Maoni yangu kwa serikali ya sasa,
Mm.
wananchi wa Tanzania,
Mm.
yale aliyokuwa amesema Mwalimu Nyerere kwa ajili ya elimu, akasema soma wakati ni huu, amani na utulivu wa Tanzania,
Mm.
namna ile aliyotaka Mwalimu Nyerere inaendeshwa kwa umakini na umahiri mkubwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM. Kwa msingi huo tunatakiwa Watanzania wote akili yetu isipotezwe na wakati wa wale wanaodanganya kwa njia ya mitandao.
Mm. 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 Kwanza wewe unatumia mitandao ya kijamii wewe? Una Facebook, una labda na Facebook nayo?
Ndio Facebook.
Ina rangi gani Facebook?
Usijali.
Ina WhatsApp nayo?
Ngoja nimalize hoja yangu. Ngoja nimalize. WhatsApp nayo, YouTube nayo.
Ngoja kwanza. WhatsApp nayo? Inakaa wapi hiyo?
Mzee makini, acha bwana.
Wewe unayo?
YouTube nayo, Instagram
Instagram? Unaitwaje Instagram?
Kufuatilia. Utakufanya nimezeeka kabisa. Unasikia? Mtangazaji, Watanzania wakati ni huu.
Wakati ndio huu wa Tanzania.
Ndio.
Sawa mzee.
Usicheze na Mwenyezi Mungu wakati amekuletea namna ya safari ya kwenda kwenye maendeleo yale ya kweli.
Sawa, shukrani sana mzee. Unaweza kumpa mtu tano, kumwambia nipe tano hivi kwa mfano. Uwe tisha na profesa Pambani.
Na kwamba Watanzania wote nawapa 5. Na vijana wote unawapa 5. Michezo yao ya mikakati mbili na nini waendelee nayo tu.
Sawa.
Maanake wanaona raha ya kufanya vile.
Sawa. Shukrani sana. Nilikuwa na maveteran ya wataki kuitwa wazee. Kwa veteran Profesa Aldini Mutembei na kapteni mstaafu Mohamed Ali Igura. Tumepata mambo mengi, elimu bila Shaka tumejifunza mambo mengi, taifa lilipoanzia, lililopo na mwelekeo wake, lakini na lugha yetu ya Kiswahili ambayo tunaitumia. Saa nyingine tunaweka tu utani, najua vijana tunachomekea kidogo lugha za mtaani, ili mradi kama mzee alisema TBC inagusa watu wote, makundi tofauti tofauti. Shukrani sana.
Unaposema hivyo useme hivi, wanachoomba hawa pamoja na kidato cha kwanza mpaka cha nne kukamilika, lakini atamke pia chuo kikuu waandae vitabu vya masomo yote, ili hawa wakati wanapoingia chuo kikuu wanakutana na masomo yote waliosoma kwa Kiswahili, wanasoma kule kwa Kiswahili.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.